Mada pili tunaongelea nini?
Mada ya pili inasema wanasiasa kuhamahama. Je, huu ni uzalendo?
Kuna mzee mmoja aligusia wakati tunaanza kipindi leo.
Mwanzo, yeah.
Je, wanasiasa kuhama vyama vya siasa, mnaonaje wananchi? Ni sahihi, si sahihi? Inaashiria nini? Leo uko CCM, kesho uko Chadema, ukaenda Chadema ukatoka ukaenda NCCR, ukatoka ukaenda TLP na kadhalika na CUF. Inasaidia nini? Nini haki, si haki? Inajenga siasa zetu, inamuonesha huyu mwanasiasa ni wa aina gani, ni anakweli anafuata chama kile kufuata maslahi ya wananchi.
Ama
Tuongee na Watanzania. Dadangu, unaonaje hili swala?
Kuhamahama sana, wanahama kwa maslahi yao wenyewe binafsi, na wengine wanahama sio kwa sababu ya chama, ni kuvuruga wale wanachama, sababu mtu yuko labda Chadema anakaa siku mbili karibu na uchaguzi, anakwambia mimi nahamia CCM.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini hakuhama kabla?
Mm.
Na hayo makosa wakati yuko Chadema, kwa nini hakuyaona kipindi bado yuko mule, ndo akasema mimi nitahama kabla hajaingia?
Mm. Mm.
Lakini anaingia anajua kabisa kuna makosa, anakaa anajua uchaguzi umekaribia sana, anarudi tena, anarudi CCM.
Mm.
Sasa kwa ufupi hapo, sisi tu wananchi wanatuchanganya.
Mimi nafikiri ni kutokujielewa tu, kwa sababu kama unajielewa unachokifanya, huna haja ya kuhamahama. Ukiwa una uhakika na kitu ambacho unakifanya, huna haja ya kutapatapa utoke hapa uende hapa.
Mm.
Yaani utakiwa uwe una focus mbele kwamba nimeingia katika chama hiki, nina aim nini, nataka nifanye nini, na kitaniletea manufaa gani, na sera zake ni hizi, umeshazielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoingia kichwa kichwa katika chama ambacho umeingia kwa mkumbo, ndio inakuwa ni ile tabu, unatoka hapa unaenda hapa, unatoka hapa, hujielewi kwamba unafanya kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo unasema hawa walio wanaotapatapa hawajui sera, hawajui aim yao.
Mm.
Wanaweza kawa wanajua, lakini sometimes inawezekana kama labda kuna changamoto fulani wamepata au kuna kitu fulani, kuna mvuto fulani wamepata, maslahi.
Mm.
Sasa mtu kama huyu ukishamwangalia kwamba unawaza nikimchagua mtu kama huyu si ataniumbisha, kwa sababu yeye mwenyewe anahamahama na mimi nitakuwaje sasa?
Mm. Sawa. Brother, kwani mtu mwanasiasa akae kwenye chama kwa vigezo gani?
Inatuletea hofu.
Unachagua chama kwa kuangalia nini?
Kwenye chama saa ingine unaangalia labda chama kile kuna uwezo gani.
Mm.
Inawezekana mtu ameingia kwenye chama halafu unakuta chama chake kinambana, labda ni mkweli zaidi, chama kinambana.
Mm.
Sasa yawezekana anahama.
Kwa hiyo vyama vingine havipendi ukweli?
Ndugu yangu, sasa hivi watu wako kimaslahi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa chama kinambana, sasa anataka aende kwenye chama ambacho atafunguka, wasaidie wananchi.
Mm.
Unaona? Mwingine sasa anaenda kwa tamaa zake kama wanavyosema wengine.
Watu wameshuka na tunaendelea na mada yetu kwenye minibus.
Yeah.
Chama kama chama, unakwenda kwenye chama kile unakubali kufuatana na sera zake.
Mm.
Lakini unaweza kukuta leo mtu kwa sababu katoswa kwenye ubunge Chadema au katoswa kwenye ubunge CCM, lazima ahame kwa sababu hajatimiza malengo yake.
Mm.
Na unakuta sasa hivi watu wakipita kwamba sasa hivi pesa iko kwenye siasa, ndio unaweza kupata pesa.
Mm. Ebo?
Nafikiri kwamba watu tumkumbuke Mungu. Tumkumbuke Mungu, tuende katika misingi ya kimungu. Tukiangalia hata baba yetu Mwalimu Nyerere alikuwa amezingatia dini na alikuwa ameikamata kweli, na ndio maana hata siasa yake na sera zake zilikuwa ni nzuri.
Mm. Kwa hiyo ukimshika Bwana au Allah hautahama chama?
Unaweza ukahama chama, lakini sasa hata kule ulikohama unaweza ukafanya vitu vizuri ambavyo watu watakuona kweli huyu ni mtenda haki.
Mm.
Kwani huwezi kutenda haki wakati upo ndani ya hiko chama ambacho unataka kuhama?
Mm.
Unaweza ukatenda haki, lakini sasa ukakuta kwamba kuna mambo mengine yanaweza akakubana pale, ile mambo ya chama.
Mm.
Unaona wewe unataka kufanya vizuri, wenzako nakwambia usifanye hivi, nenda hivi.
Mm.
Labda wewe una nia ya kusaidia wananchi na wewe ni mkweli.
Mm.
Sasa unakuta kwamba umefika kule, unakuta kwamba mambo mengine yanafichwa fichwa hivi, na wewe unaonekana kwamba hupendi zile hali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba umekaa katika sehemu ambayo sio sahihi.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu anahama aende sehemu ambayo ni sahihi, aweze kuwasaidia wananchi.
Mm. Mara nyingi watu wanahama baada ya kushindwa au mtu anaibuka tu hata katika raha. Wanahama wakati gani?
Ni pale ambapo anapokutana na mambo ambayo hakutegemea kama angekutana nayo, kwa sababu kuna mambo mengi yako sirini, japo tunaona vyama vinaendelea, lakini yako mambo yako chini chini.
Mfano? Mm. Mm.
Unaona, unakuja ukuta kiongozi huyu amehama, anaibuka anaanza kutoa siri, bwana huyu ni fisadi, huyu ni fisadi, lakini si wananchi tulikuwa hatujui.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kule ndani wenyewe wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo anapoingia pale, anapokutana na yale mambo yanamuudhi, anaamua kuhama.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kwamba anahama kwa sababu nyingine, ni sababu wengi wanachukizwa na matendo machafu yaliyo ndani.
Mm. Mm. Kwa nini wanasema baada ya kuhama?
Ndio hapo.
Kwa nini usiibue pale pale ukiwa ndani? Kwa nini utoke nje ndio useme mama, mimi nagombana na wewe? Kwa nini nitoke niende kaseme nikiwa nje? Kwa nini sirekebishe humo humo?
Kwa kweli kurekebishana ni kitu cha kawaida, sio kwamba wewe uwe kama bendera kufata upepo kwamba leo niwe chama hiki, leo niwe chama hiki.
Mm. Mm.
Ile tunaita ni tamaa.
Mm.
Ukiwa katika chama kimoja, kwa kweli unakuwa na upeo vile vile, kwamba juzi ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi, leo nirekebishe vipi?
Wanakubali marekebisho ukiwa ndani au mpaka utoke ndo ubadilishe?
Hapana, hata mle mle ndani marekebisho yanakubalika.
Watu wengi walioko pale ni kwa ajili ya hasa tamaa. Na ndio maana unakuta mtu hauwezi kuwa leo sasa hivi kwa mfano anasema mimi sasa ni waziri na mimi natoka uwaziri sasa nahamia chama fulani. Haijawahi kutokea namna hiyo. Unless kuna nani matatizo, labda una akili mbaya. Lakini sidhani kama kuna mtu amewahi kuwa mkuu wa mkoa akasema mimi sasa navua ukuu wa mkoa sasa nakwenda kwenye upinzani.
Naingia kwenye upinzani.
Sana sana wanafanya hivyo baada ya kuona upepo umekwenda vipi, anataka sasa uchaguzi unakaribia. Hawezi kuhama yani katikati kama hivi yasijatokea.
Wananchi mnafahamu sababu zao au mnaona kwamba mnachukuliaje watu kuhama kwa ujumla? Tunaona kwamba ni kitu kizuri, tunashtukia, mnaona?
Sio kitu kizuri sana na ni uchu tu wa madaraka. Sababu mtu kama alivyosema mzee wangu hapo, upo vizuri, wewe ni waziri, kwa nini usihame sasa hivi? Lakini unahama baada ya, na maana kuna kitu hapo ndani ambacho umekiona sio kizuri, mmepishana wenyewe. Kwa hiyo wakishapishana wenyewe lazima mtu anakwambia nahama, naenda sehemu nyingine.
Wakati wa kupata katuni za Bwana Daniel umefika. Tuone katuni za Mr. Daniel alafu turudi na kuendelea na mada. Tumeona katuni za Bwana Daniel, tumeelimika kupitia michoro, sasa mada inaendelea. Unashauri wananchi nini kuhusu hili swala la kuhamahama na wa viongozi wetu? Tuangalie nini mama?
Na washauri wasiwe na masuala ya kuhamahama. Naona inatakiwa mtu kama una chama chako uwe pale pale kwenye chama chako, haina haja hata ya kuhamahama.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo. Watanzania wameongea wakiwa wanaendelea kwenye sehemu zao, wakielekea sehemu zao za kazi, lakini wanajenga taifa letu. Kwa hiyo hii nusu saa uliona iko kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa kwenye TBC1. Mambo kama haya tumeongea mada ya kimichezo na ya kisiasa kidogo, tukijaribu kuongeza ufahamu wa Mtanzania. Lakini kabla tujaondoka, tuende kwenye hizi instant Bus pop za mikoani.
Ni kweli. Yeah, nazipenda kweli Dani.
Za mikoani, eh?
Manake mtazamo wao wale tofauti.
Exactly. Tupate vidokezo kuhusu mada ya kesho kutoka kwa reporters wetu ambao wako mikoani, alafu turudi na kufunga kipindi.
Yep.
Leo tupo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa Masoko. Tunaongea na wakazi wa maeneo haya kuhusiana na mada yetu ya kesho itakayosema, je, nini kifanyike ili kupunguza tatizo la ajira? Tupate kuwasikia wakazi wa maeneo haya.
Tatizo la ajira Tanzania hususan tuzungumzie hapa kwetu Kilwa.
Chanzo kikubwa au sababu kubwa ni kutokuwa na usawa.
Hayupo kijana asiyejituma. Walio wengi wanajituma, lakini kwanza nguvu yenyewe kujitumia ndio inakuwa hamna.
Viwanda au kampuni zimekuwa chache Tanzania.
Serikali ingejipanga na kuandaa vikundi kwa vijana na kuwapatia hata mikopo.
Mimi naamini serikali wanajitahidi sana, lakini sisi wenyewe ndio tatizo.
Tumepata mitazamo ya reporters wetu ambao wako mikoani, maoni ya Watanzania ambao wako mikoani kuhusu mada ya kesho. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa harakati za kupa Mtanzania sauti juu ya masuala yanayohusu maisha yao na fursa ya kutoa hoja juu ya ulimwengu wako wa Kitanzania.
Kabisa. Yep. Ni kweli.
Tuko kwenye Facebook na nini?
Tupo kwenye Facebook, watu follow kwenye Facebook, Twitter na YouTube.
Facebook, YouTube na Twitter, mambo ya social media, to follow, to add, uelewe Minibuzz na faida zake kwa Mtanzania.
Yep.
Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz hoja.
Toa hoja.